Another beautiful day in the building baby. Karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea story hii ni mimi King Davo the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga story mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina.
Pamoja na movie. Hello?
It is India's biggest financial scam. 5,000 crores.
Series inaitwa Scam 1992 The Harshad Mehta Story. Ina episodi 10 na imetoka Oktoba 9, 2020 huko India. Story inamuhusu Harshad Mehta. Huyu jamaa ni mfanyabiashara lakini uchumi wake ulikuwa ni wa kawaida tu. Huku na huku katika mishemishe za kutafuta, siku moja akajoin kwenye biashara ya kuuza visa, huku imebase kwenye mastoku manini, so mambo yakawa yanaenda vizuri sana, lakini huwezi amini ile biashara ilikuja kuanguka vibaya mno. Ni series moja kali sana, unaweza kuitafuta na ikakufundisha kama unapenda mambo ya business nini, so unaweza ukatisha nayo. Kama umeshaicheki movie ya The Big Bull, hizi story ni kama zinaendana hivi. Ni series moja kali sana na unaambiwa ni true story ambayo ilitokea huko India. Ukiachana na series ya Breaking Bad kuongoza kwa rate kubwa ya 9.4 ya 10 kwa ubora, series hii ya Scam 1992 kwa sasa ndiyo series ambayo inaongoza kwa rate ya 9.5 ya 10. Imagine ilivyokuwa kali.
Legend has it there is a tree in the Amazon that possesses unparalleled healing powers, and the arrowhead is the key to unlocking it.
Pia kama wewe sio mpenzi wa series, cheki na hii movie inaitwa Jungle Cruise. Imetoka juzi tu Julai 30, 2021. Humo ndani sasa kutana na Dwayne Johnson pamoja na Emily Blunt. Wanapambana kupata ufunguo kwa ajili ya kufikia mti fulani hivi uko katikati ya kile kijiji. Majani yake yanatumika kama dawa na kinga tofauti tofauti. Sasa mpaka kuufikia ule mti, kuna ufunguo ambao upo unatakiwa kupatikana ili kuufikia. Kuupata sasa ndo hapo mtiti unapoanzia. Ni bonge moja la movie ambayo visa vyake mule ndani, yani unatamani tu kuendelea kuangalia. Hii movie ilitoka Ijumaa ya Julai 30. Sasa kwa mujibu wa box office, ile weekend ya Jumamosi na Jumapili iliingiza zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Nimekusogezea hizo hapo, weekend yako inakuwaje ya kinyonge kwa mfano. Yao, mimi naitwa Winnie Mary, kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba